Utaelekezwa kama chungu kile wanachokukabidhi, utachukua chungu wanachokukabidhi, utakichukua wewe na utachukua chungu utawakabidhi. Sasa watakwambia sasa tunataka tufanye lile zoezi letu ambao tumekubaliana. Kwa pale mtazunguka kwa mara 7 kwenye duara ambalo watalochora wao, mtazunguka mtazunguka, ile begi itakuwa iko katikati. Sasa pale wanaanza kukuingilia kimwili.
Hata kama ni mwanaume.
Si uliingia mwenyewe kule kwenye makubaliano. Sasa alikupeleka nani? Wanafanya pale kwa mzunguko, kama walikuja watatu, unaona. Kwa wakishamaliza kutumia kwenye ule mzunguko, wataondoka.
Kama wamekuja wanne wote wanalala na wewe.
Wote wanne wanalala na wewe.
Wakija 7, Wakija 14, Wakija 21,
Wote wanalala na wewe. Wote wanalala na wewe. Wote. Sharti ni kitu cha siri, ushaingia ndio umeenda kukutana nacho, kwamba utaacha kidole, utapofuka jicho, utatumia maji ya kwenye kidonda chako cha mguu kilichooza kama kupikia. Hayo yote ni masharti. Kuna wengine wanapewa hadi makondo ya uzazi ya wanawake waliozaa, yanakaa kwenye chupa la maji. Kwa yale maji yanakuwa anamimina kidogo kidogo, yakiisha anajaza, Anakunywa na kupikia.
anakuwa anakunywa. Ile kondo analitoa wapi?
Kwa wanawake hawa, wanawake wanajifungua hospitalini. Kwa ile linaletwa, wale makuhani wenyewe wanalileta lile. Kwa unalikuta liko special. Haliozi, haliharibiki, liko vile vile.
Kai.
Nimeleta huo mzigo, humo kuna baadhi ya vitu ambavyo
Hebu vifungue bwana. Weka mzigo, unaona ngoma hiyo hapo? Unaona mtoto huyu?
You see this child?
Naona watu wanaogopa kushika.
Oh my gosh.
Unaogopa nini? My God nini mchungaji? Toa mzigo wote, na huo ni ungo. Toa na ungo ili watu wasije wakasema tunatengeneza shuhuda. Kuja hapa. Huyu ndugu naye mbona anaanguka? Dagoni. Watu wanaogopa kushika kabisa hivi.
People are afraid to touch these things.
Haya, angalia mzigo ndio huo.
Now see, this is the complete consignment.
Sasa nataka utuambie kimoja baada ya kingine.
So I want you to tell us one after another.
Mkoba umeletwa.
Now the bag has been brought.
Ili wale waliokuwa nafikiri ni maigizo,
For those who thought it's just pretending, They should know this is not acting.
wajue kwamba hii sio maigizo. Hii ni kweli na ni kweli kabisa.
This is the truth and the truth indeed.
Swala la msingi. Sasa hivi ulivyoenda kuchukua hujapata shida yoyote?
Sijapata shida tu, lakini nilipoenda kuchukua nilikutana na marafiki zangu.
Sawa.
Wakaniambia mitano tena, nikiona Pastor Flora.
Mitano tena.
Mitano tena.
Wanamaanisha nini?
Wakaniambia ushakuwa mbunge sasa hivi, mitano tena.
Maana yake ameng'aa, Bwana amemng'arisha. Pigie Yesu makofi. Maana yake walikuwa wanamaanisha nini Bwana Rachu?
Wakaanza kunipigia vigelegele pale, tumpe ubunge, tumpe ubunge, tumpe ubunge, tumpe ubunge. Nikamwambia vipi? Bwana tumekuona ndugu yetu bwana, sasa hivi umeng'aa, sasa umekuwa basi pastor akaniambia hawa ni marafiki zako. Nikamwambia marafiki zangu. Naye akawapa neno la pale.
Mungu
Nikamwambia basi sawa, naona mnatembea na pastor wa baadaye. Nikamwambia ndio hivyo, nikawaagaga hapa, tukachukua vitu tukaondoka. Kwa walikuwa ni watu ambao wenye kushangilia sana.
Amen.
Tofauti na mara ya kwanza.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya.
Amen.
Hadi wa mataifa,
even the Gentiles,
wanashangilia ushindi wake.
They celebrate his victory.
Wewe wa kanisani unashangilieje?
You in the church, how do you celebrate?
Wewe unatakiwa ushangilie zaidi kabisa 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 kabisa.
Supposed to celebrate more and more and more.
Amen. Amen. Mzigo ndio huu.
So this is the whole consignment.
Kwanza uliutoa wapi huu?
First, where did you take it from?
Huo mzigo, kuna mizigo ilikuwa nimepewa kabla ya hii, lakini baadaye ile mizigo mimi nilikuwa nimeikataa.
Sawa.
Nilipewa nguo za kikuani, nikapewa na ngozi.
Ngozi ya nini my friend?
Ilikuwa ngozi ya mbwa na ngozi ya mbuzi, kondoo, lakini zimeungwa, ziko pamoja. Kwa hiyo ukilala ulalie kwenye, yani unalalia kwenye godoro, aidha uweke chini au uweke chini ya kitanda.
Sawa.
Na yale mavazi unatumikia. Mimi nikakataa.
Sawa.
Akasema basi kama umekataa, kuna vitu nikapewa juu ya kuviongezea kwenye hizi tunguli. So akasema si una tunguli ambazo umepewa na pale kwenu padogo, zitumie hizi hapa kwa kila kitu tutachokuelekeza kufanya.
Sawa.
Kwenye njia za kikuhani, yani kwenye kufungua yale malango ya usiku, naweza nikasema
kufungua malango ya usiku.
Malango ya usiku.
Wewe unaambiwaga ungo za kichawi. Wewe unasikiaga ungo ungo. Hapa huu ndo ungo wenyewe sasa.
Now this is the ungo itself.
Mdogo lakini
It's small.
Kwa nini mdogo hivi?
Why is it so small?
Huo unatumika sana sana kuvakiza vitu.
Kufakiza, kufukiza,
Kufakiza, yani kufakiza ni kuvundika.
kuvundika.
Kuvundikia. Yani maanake unaweza ukaenda sehemu ukavundika kitu bila kuweka huo, ukirudi unasahau. Kwa hiyo inakuwa kama lada.
Hii naona umeandika hapa mvuta hukumu. Mvuta hukumu ni nini?
Huo ni mvunja hukumu.
Mvunja hukumu unamaanisha nini?
Maanake kama mtu ana kesi au ana jambo lake, huo mahakamani inaitwa uvunja hukumu.
Mahakamani.
Saa nyingine inawezekana ukamwita jini.
Tuanzie kwa ulivipata namna gani na vinafanya kazi, vilikuwa vinafanya kazi, maana hapa havina kazi tena.
Let's start how you got this. How were they functioning in there?
Yaani unajua wachawi wamechanganyikiwa.
You know, the wizards are confused.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako usiogope.
Tell your neighbor, don't be afraid.
Mambo ya Yesu ni mazito kama unavyoyaona.
Things of Jesus are tough, as you can see.
Hivi nilivipata na alinipatia jamaa wangu yule wa Mikocheni yule.
Sawa. Mikocheni,
Tukatoka na hapo tukaenda maeneo ya Oysterbay kule.
Oysterbay.
Akanambia kuna mizigo tu tukaifuate. Maana kila kimoja kilikuwa kinakaa chake Mikocheni na Oysterbay.
Sawa.
Tukavichukua hivi tukaenda kukabidhiana na niliposta pale.
Posta. Baharini wapi? Posta sehemu.
Kule wanapohitaji kwenye lile bomba lile.
Bomba la nini?
Bomba ambalo linatokea Muhimbili lile la maji machafu.
Oh, panaitwaje?
Panaitwa Salenda.
Sarenda.
Akanikabidhi kimoja baada ya kingine.
Alianza kwa kipi kwa mfano?
Alianza nguvu ndogo.
Nguvu ndogo ambayo ni ipi?
Hiyo iko kikubwa hicho.
Hichi chenye na kamti ndani. Yaani siku hizi hutaki hata kuvishika bwana. Haya, twende kazi. Hiyo nguvu ndogo kazi yake nini? Hiyo nguvu ndogo ndo hii hapa.
Hii nguvu ndogo ni hii hapa hii.
This one, this calabash.
Kazi yake kuangalia matokeo.
Kuangalia matokeo. Kwa mfano,
Kwa mfano nataka kujua kwamba huyu mtu ataondoka muda gani, kafara yake lini, saa ngapi, je, tunaangalia nyota yake, je, anahitajika huyu mtu apate ajali gani? Kwa hiyo hapa ni nguvu ndogo.
Yaani mtu anaondoka muda gani? Yaani atakufa muda gani?
Anakufa muda gani?
Anakufaje?
Yaani hapo kwenye kukufaje, maanake si mnaangalia nyota yake, yaani mnaipataje nyota kwa muda gani na ajali gani ambayo mfanyaje muweze kumpatia huyu.
Sawa.
Kisha maliza hapo unaangalia. Kwa hiyo yenyewe inaita majibu kuanzia nyota yake, namna yake, mazingira yake, saa yake na siku yake na uvumba wake.
Uvumba wake unamaanisha nini?
Yaani uvumba ni ashirio la yule kiumbe ambaye unamtuma, unampa kama zawadi ambayo impe nguvu ya kwenda kufanya hiyo kazi.
Oh. Majini.
The witch.
Inategemea sasa kama jini, lakini kwenye ukuhani hawatumii jini. Wanamtumia, wanasema wanaita malaika wa baba.
Malaika wa Baba.
Kwenye ukuhani. Ukishamaliza kumtuma, kwa sababu lazima utakuwa uko na hichi hapa kiungo hichi.
Hicho kiungo kidogo.
Hicho kiungo kidogo.
The small dish.
Kwa hiyo utachora duara, sio kwenye ungo.
Kwenye ungo.
Utachora duara ambalo lina ligani ukubwa wake ambao unatosheleza wewe kukaa pamoja wewe na iko kiungo na hiki hapa hiki.
Sawa.
Wakati huo huyu hapa bibi amesimama huyu.
Bibi.
Huyu bibi huyu hapa, huyu ndio bibi. Utamliza mara saba. Mliza
Unamlizeje? Haya.
mara saba. Ukishamaliza atatoa maelekezo. Akigeuka kushoto, maanake unatakiwa uende ukaifanye kazi kwenye kichuguu.
Maana yake huyo anageuka.
Anageuka, ukishamchimbia chini ukimchomeka anageuka kushoto.
Ndugu zangu, lazima ujue hapa waheshimiwa nao wamefika leo hapa.
You must know that those people are there waiting for their death a few days to come.
Wanangoja kifo chao dakika chache zijazo. Wewe unasema uchawi haupo.
You say there is no witchcraft.
Umeshalogwa ikapitiliza.
You are already being bewitched beyond explanation.
Unasema uchawi haupo.
You say no witchcraft.
Wewe ndo mchawi mwenyewe.
You are the one, the real wizard.
Unataka utuaminishe sisi hayo mambo hayapo ili utuloge vizuri.
You want to make us believe those things aren't there so that you can bewitch as well.
Akigeuka kushoto
So when it turns left,
Akigeuka kushoto unaenda kwenye kilima.
kwenye kilima,
Akigeuka kulia maanake unaenda jalalani.
kwenye jalala,
Jalala. Kwa hiyo unaenda jalalani, unachotakiwa kufanya kama akigeuka huku utatafuta ukindu na mlala.
Na mlala. Na kuna mti mmoja unaitwa mkunja. Umeona? Au mfunga funga. Nikisema mfunga funga ni mtu anaweza akajua.
Sawa.
Unakuwa unajinyunguta hivi kama nyoka. Kwa unaenda kwenye ule mti unakata kidogo huku na huku unakata, unachimba shimo dogo dogo saizi, makuhani pale wanatambika, wanafanya wanavyojua. Wakishamaliza sasa inachukuliwa chumvi ya mawe.
Nataka niwaulize hao makuhani wa kanisa wako serious kiasi gani?
I want to ask these priests of the church, how serious are you?
Nyewe wachungaji wasaidizi, wachungaji watenda kazi ya Mungu.
Assistant pastors, pastors.
Kule wenzenu wako serious na ni makuhani wanaomaanisha.
On the other side, people are so serious, they mean what they are doing.
Wewe unafikiri ukuhani ni kuja ukaa kiti cha mbele?
Do you think priesthood is taking the front seat?
Sitting front side, if you are not doing your mission, you are not a priest. Yes.
Kukaa kiti cha mbele kama ufanye kazi yako, sio kuhani.
Kwa hiyo mnatakiwa mjipange kwa safu, ambaye lolote likitokea mmoja apate kuweza kumsaidia mwenzie. Mnaangalia na mtu ambaye mnapambana naye, manake paka ikieleza hivyo mwende mlimani, yani mwende kilimani, ina maana muanzie chini kwenda juu.
Maanake huyu mtu ni mzito.
Huyo ni mtu ambaye ni mzito.
Kumbuka wakati wa Balaki na Balaamu,
Remember the time of Balak and Balaam.
uchawi wao ulikuwa ufanye kazi mpaka aliposema nipeleke juu ya kilima.
Their witchcraft could not work until taken to a hill country.
Umesoma? Wewe umesoma maandiko?
I went to read the scriptures.
Anasema watu hawa hawalaaniki kirahisi.
You can't curse these people just like that.
Twende kwenye mlima mrefu ili niwaone namna wanavyokuja.
Let's go to hill country that I can see them when they come.
Kumbe kuna aina ya uchawi, na Biblia inasema katika milima mirefu.
There's a certain kind of witchcraft the Bible say in high mountains.
Kuna watu hawalogeki kwa chini, is until you are in the upper, upper place.
Some people can't be bewitched when they're in the low land. Inabidi uende katika kiwanja juu.
Kama ambavyo Balaamu na Balaki walikuwa wanafanya.
Just as Balak and Balaam did.
Anasema njoo nilaanie watu hao.
Come and curse these people.
Lakini akatafuta mlima, akawa anawaangalia kwa chini, ndo anaanza kuwalaani.
But looked for hill country. He could see them from below. He started to curse them.
Maandiko yako hai. Ninachotaka kuonyesha tu ni namna unavyomsikiliza na kulinki na Biblia.
The scripture is living.
Mkishapanda kwenye mlima tayari mshamaliza kufunga funga kwenye ule mti, maanake lazima mumfunge, mtafute nyororo na kufuli.
Mumfunge nani?
Sasa huyo mtu
Sasa mnamfungeje wakati yuko nyumbani kwake?
sasa si unamfunga kwa kumwita, kwa sababu mtu
Nafsi yake.
anaitwa nafsi,
Kama ni Danieli njoo hapa.
anaitwa Daniel, kwa kinakuja kimvuli chake.
Oh.
Kwa hiyo inawezekana kule wakamwona amekufa, kumbe kimvuli kipo pale, lazima wafunge na kufuli na nyororo. Lakini kwenye kufunga sasa kuna masharti ili mtu yoyote asiweze kumuokoa. Kuna mwingine anafunga kupitia nyuma, na kuna mwingine anafunga kupitia mbele, na kuna mwingine anafunga iki kichwa anakiinamisha, macho anaangalia chini huku huku, macho yaangalie huku kupitia huku.
Ndo unakuta umefungwa hivyo kwenye ulimwengu wa roho.
See,
Kama humjui Mungu utaishia wapi? Kwa nini mnawatofautisha katika walikuwa wanatofautishwa kwenye kufungwa?
why are they differentiated so?
Kwa sababu anatofautishwa kwenye kufungwa. Tukizungumzia kwenye ukuhani, ukuhani wanachoamini wao ni watu wa mwisho duniani kuliko wachawi, kuliko waganga. Yani kwenye ukuhani ni level ya mwisho kabisa. Kwa hiyo mganga anapotaka
Usitake nifafanue, kama hujaelewa tuishie hapo hapo. Yaani hapa manake hatudili na uchawi peke yake. Hii ni level nyingine ya juu. There's a difference between witchcraft and those illuminati people.
Kuna tofauti kati ya uchawi na wale wa Illuminati.
Kwa hapo kinachokuja kutumika kwamba kikifanyika hivyo, mganga yoyote akifanya hawezi kumuopoa mtu mpaka arudi kwenye sheria za makuhani. Kwa pale tunagawana 50%. Lazima walete vitu ambavyo vinavyohitajika. Ndio mganga anakuja sasa anakwambia bwana kule wametaka hela au wametaka kitu fulani, lakini anapokuwa tayari ameshakuja kwa makuhani, kuna sheria anatakiwa azifate mganga. Anatakiwa mtu anaopolewa, anaambiwa kabisa huyu mtu tunakupa kinga hii, tunamsaidia anapona, lakini baada ya mwaka mmoja ili kumridhisha mteja wako, huyu mtu anatakiwa afe, atakuwa mtu wetu, tushakuja kumchukua wafu wake. Kwa mkataba umeenda vile. Kwa hiyo ukifika baada ya mwaka, yule mgonjwa pale anainuka, anapona, anatembea, baada ya miezi 6 au 3 tulizokubaliana, anakatika yule.
Kwa hiyo wanaashumu sio ule uchawi umemuua, at least ametibiwa na uchawi. Mimi sijui kama unasikiliza.
Kwa hapo makuhani wanakuwa kama mganga tayari amewaita makuhani kuongea nao, kwa wao ndio makubaliano ambayo yamefanyaje, yamefikiana hapo. Bila ya hivyo manake hana uwezo wa kumnanili huyo, kumtibia huyo mtu.
Kwa hiyo hiyo nguvu ndogo ni kwa ajili ya hiyo tu,
Hiyo nguvu ndogo kwa ajili ya hiyo hapo,
kumsoma mtu nyota yake na kuweza kuelewa mnaweza mkamuua akafa kifo gani,
kumsoma mtu nyota yake wanasema kafara.
kafara.
Kule sio kuua, kule kafara. Kwa sababu kule kila kitu kinachofanyika ni kuwapa wale watu ambao wanaotoa mali zile kama zawadi. Kwa watu wanaotafuta utajiri kwa masharti yao, masharti yanakuwa ni makubwa na machache. Anapoanza anakuwa na masharti machache, lakini anapokuzidi kuingia, kwa sababu kule kila mwaka lazima mtu apande kutoka daraja moja kuelekea daraja jingine.
Wewe umekaa kanisani miaka 10, you are not growing anywhere. Alafu unasema kwa mamlaka niliyopewa ipi? In the dark kingdom you must grow, you must go levels.
Katika ufalme wa giza lazima ukue upande viwango.
Mwangalie jirani yako, mwambie unajua level yako.
Look at your neighbor and ask, do you know what your level is?
Mtu anapotaka mali ya aina yoyote ile, anapoenda kwanza anatakiwa awe serious na kitu chake chochote kile alichoenda kukifuata pale. Huwezi ukapewa utajiri siku hiyo hiyo ukaenda tu ukapewa utajiri, hapana. Utaachwa kama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Lazima utakaa hizo siku tatu, kwa sababu katika hizo siku tatu kuna kiumbe kinapita pale kukagua, na wewe mwenyewe utaona kuna watu wamekuja pale kwa sababu ya matatizo, wengine wameshindwa, sio, umeelewa? Wengine wameshindwa, kuna wengine wameweza. Kwa hiyo unapokuwepo hapo utaona watu aina mbalimbali. Sasa inaangaliwa nafsi yako. Kama ukiondoka utakuwa maskini wa maisha yako yote mpaka unakufa. Maanake
Unapimwa. Unaona, nafikiri kwa shetani mwenyewe anakupa mali moja kwa moja. You must be tested. Oh.
Hata kwa shetani lazima upimwe.
kwa ukishapimwa siku ya kwanza utaitwa ndani, utavua nguo, hata utalala, atakwambia lala hapa, utalala. Atapita yule atakukagua, kimalizika muda wako wa masaa 4 atakutoa, utatoka, atakuja mwingine. Kama ukiingia leo utakaa baada ya siku tatu, kila baada ya siku tatu utakuja mpaka atapomaliza sasa kazi ile yote. Atakwambia sasa nenda nyumbani, hakikisha ukutani na mke wako, hichi nenda nacho nyumbani, hivi na hivi. Kwa hiyo akishamaliza hapo atakwambia nyumbani kiandae chumba, wageni watakuja, wao ndio watakupa maelekezo yote, wewe ondoka. Kwa kama safari ya kupanda daladala au nini, kule uachi hela, lakini ulipoenda hakuna mtu anataka hela yako. Kule kinachotakiwa ufanye majukumu ambayo yanayohitajika.
Utii.
Utii.
So in the realm of the spirit, obedience is a currency.
Hivyo katika ulimwengu wa roho utii ni fedha.
Utii ndo kila kitu. Kwa hiyo ukisharudi kwako utafuata yale maelekezo. Kama una chumba kimoja na kisha mke wako unamwambia rudi kwao, au kama una vyumba viwili unaweka chumba chako unalala.
Ushagundua uchawi na yale mambo hayaendi sambamba.
Ukishakuwa umelala, aidha kama umeambiwa kwenye mkeka au umelalia kwenye ngozi ambayo ulopewa kule, kwa usiku wanakuja wale wanakuamsha. Wanakuamsha, wanacheza cheza kwanza, baadaye utaamka. Manake ukishaamka usishtuke, utaelekezwa kama chungu kile wanachokukabidhi, utachukua chungu wanachokukabidhi, utakichukua wewe na utachukua chungu utawakabidhi. Sasa watakwambia sasa tunataka tufanye lile zoezi letu ambao tumekubaliana. Kwa pale mtazunguka kwa mara 7 kwenye duara ambalo watalochora wao, mtazunguka mtazunguka, ile begi itakuwa iko katikati. Sasa pale wanaanza kukuingilia kimwili.
Hata kama ni mwanaume.
Si uliingia mwenyewe kule kwenye makubaliano. Sasa alikupeleka nani? Kwa hiyo
Kwa hiyo mwanaume anaingiliwa kinyume cha maumbile.
anaingiliwa kinyume na maumbile. Wanafanya pale kwa mzunguko, kama walikuja watatu watafanya wale watatu.
Majini hayo. Wazee.
Sio majini wala wazee. Wale wanaitwa wafuasi wa makuhani, wana wafuasi wao kutoka kwa Lucifer.
Haya.
Kwa vile ni viumbe maalum, wafanyakazi wa Lucifer. Ndio.
Tusiwaite majini, tuwaite wafuasi.
Wale ni wafuasi, kwa sababu jini ni level ndogo sana kwa wale.
Haya.
The
Kwa sababu
Okay.
disciples,
Hapo unaongelea falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili.
principalities, powers,
Anasema majini ni level ya chini sana. Hawa ni level.
genies are
Kwa sababu binadamu jini anamwogopa binadamu, lakini wale hawaogopi. Na wao wanasema kabisa majini wako, binadamu wako, wanawashurutisha majini, sisi hatushurutishwi na binadamu. Ndio maana wao wanatoa kwa nguvu mali zao, ila wao wanatoa kwa kupa wewe mitihani, ila wewe kwa kuwalipa huwawezi, kwa sababu gharama zao ni kubwa, dhahabu, almasi, rubi na kadhalika.
Umeona? Hivyo ndio vitu vyao vya kuwalipa, sio pesa. Wewe ndio ulikuja kufuata pesa kwa wao, hawataki pesa. Umeona? Kwa hiyo wakishamaliza kutumia kwenye ule mzunguko wataondoka.
Kama wamekuja wanne wote wanalala na wewe.
Wote wanne wanalala na wewe, wote wanalala na wewe, wote wanalala na wewe, wote wanalala na wewe.
Wakija 7, wakija 14, wakija 21. Haya.
Wengine wanaamka, ndo kama mara yake ya kwanza mtu anaamka paka anaamua kupiga simu sehemu husika.
Oh.
Bwana mimi siwezi. Anaambiwa makubaliano ulioingia yatagharimu sana, yatakugharimu. Kama wewe ulipoingia kuuliuzwa, ndio maana ulikaa siku 3 mpaka siku ya 4 ukaulizwa unayaweza haya, ukasema no. Uliulizwa umekuja kwa akili zako timamu, nimekuja kwa akili zangu timamu, kwa chochote, kwa chochote. Na ukimwona mtu huko anakuambia masharti hapa, basi huyo sio kweli. Masharti hayatolewi mpaka uingie. Sharti ni kitu cha siri, ushaingia ndio umeenda kukutana nacho, kwamba utaacha kidole, utapofuka jicho, utatumia maji ya kwenye kidonda chako cha mguu kilichooza kama kupikia. Hayo yote ni masharti. Kuna wengine wanapewa hadi makondo ya uzazi ya wanawake waliozaa, yanakaa kwenye chupa la maji. Kwa yale maji yanakuwa anamimina kidogo kidogo, yakiisha anajaza, anakunywa na kupikia kwa siri.
Anakuwa anakunywa. Hilo kondo analitoa wapi?
Kwa wanawake wanawake wanaojifungua hospitalini. Kwa ile linaletwa, wale makuhani wenyewe wanalileta lile. Kwa unalikuta liko special, aliozi, aliharibiki, liko vile vile.
Kai.